Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 31 mwezi wa kwanza mwaka 2025. Siku nzuri kabisa, siku ya Ijumaa mkunjufu kabisa. Nikualike kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele ili upate taarifa zetu mbalimbali, lakini pia tufuate kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, TikTok, X hapo zamani Twitter kwa jina la Toka Zamani TV. Bila kusahau, usisahau kuacha maoni yako kwenye comment hapo chini kwa kile ambacho unakisikiliza na kukitazama kupitia hapa Toka Zamani TV. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Tunapewa nguvu na The Mart Supermarket ambayo ipo Dar es Salaam, Kigamboni, Kibada, barabara ya kwenda darajani. Maziwa mtindi na bidhaa za maziwa kutoka Kondiki Moshi, bidhaa za nyama, sausage bora kabisa Tanzania kutoka Peramio, lakini pia vinywaji vya aina mbalimbali vinapatikana hapo, mafuta ya kupikia, lakini pia na bidhaa nyingine nyingi kwa ajili ya matumizi yako wewe ambaye unatutazama wakati huu. Fika hapo ili uweze kupata bidhaa zako mbalimbali ambazo unazihitaji. Je, unasumbuliwa na magonjwa mbalimbali? Kutana na Dr. Mkwamba hii leo. Huyu ni mtaalamu wa tiba kutoka Tanga. Anatibu matatizo mbalimbali ya kiafya kama vile magonjwa ya tumbo, kukosa mtoto, matatizo katika ndoa, mapepo, majini na mashetani, lakini pia matatizo ya vidonda vya tumbo na magonjwa mbalimbali ambayo yameshindikana hospitali. Mpigie hii leo kupitia 0678121625 au WhatsApp namba kwa wale waliokuwa nje ya Tanzania kupitia 0752388329. Sasa anapatikana jijini Arusha, Skywet Hotel. Fika hapo upate matibabu. Gazeti Habari Leo katika ukurasa wake mbele ni Samia ataja kasoro majengo Kariakoo, atoa maagizo biashara, awajibu wanaopinga kukopa. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Tanzania ng'ara sekta ya fedha Afrika, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4. Wakuu wa nchi EAC wahimiza mapatano DRC, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili imeandika sekta isiyo rasmi na mchango muhimu kiuchumi usiotambulika, habari katika ukurasa wa 12. Lakini pia gazeti hili imeandika NMB yaweka rekodi faida mali 2024, habari katika ukurasa wa 5. Biteko waongoza mamia kuaga waliokufa kwa radi, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 5 wa gazeti hili. CCM yatoa angalizo Chadema kulinda amani umoja, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Serikali yaipa TBC majukumu 11, habari katika ukurasa wa 3. Mahakama Kuu yarudisha Kisutu shauri la Dr. Slaa, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu. Nalo gazeti Majira lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Samia, serikali imejifunza somo kuporomoka ghorofa, ni lile la Kariakoo lililoua, ataja mazito yaliyobainika, lilikuwa na tani 800 wakati uwezo wake ni tani 250. Sasa kukabidhiwa ripoti tume ya Majaliwa. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Biteko ongoza kuagwa miili ya wanafunzi waliopigwa radi, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4. Serikali kufanya jitihada utoaji huduma kwa saa 24 Kabanga, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Serikali imesema inafanya jitihada ili kituo cha forodha cha pamoja cha OSBP Kabanga kinachotoa huduma kati ya Tanzania na Burundi kiweze kutoa huduma kwa saa 24 ili kuongeza ufanisi. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4. Samia kuzindua sera ya elimu mafunzo 2024 toleo la 2023, habari katika ukurasa wa 3. Mahakama Kuu yatoa maelekezo shauri la Slaa, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Mahakama Kuu masjala ndogo ya Dar es Salaam imerejesha shauri la Dr. Wilbrod Slaa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, ikieleza mahakama hiyo kulipa kipaumbele suala la dhamana yake. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Hatuyumbi kwa hoja dhaifu za wapinzani wa Sira, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3. Mbungua mweusi atisha uchumi wa wakulima wa kahawa Kagera, habari katika ukurasa wa 3. Tshisekedi sitoachia hata sentimita 1 kwa M23, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti hili imeandika Hamisa Mobetto Aziz Ki mambo hadharani, habari katika ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku.
Gazeti Mwananchi katika ukurasa wake mbele, habari iliyopewa kipaumbele ni madudu Kariakoo. Rais Samia afichua moto kwenye soko la Kariakoo ulivyotumika kuficha ushahidi wa ufuatiliaji wa fedha, asisitiza mambo manne. Mabilioni ya shilingi yaliyokutwa, ghorofa lililoporomoka yaanza kugawiwa. Habari ni katika ukurasa wa pili pamoja na ukurasa wa tatu wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika moto soko la Kariakoo. Soko hili maarufu nchini liliungua Julai 10 mwaka 2021 na kusababisha hasara kubwa kwa wafanyabiashara. Ripoti haijawekwa wazi hadi sasa. Jengo lililoporomoka licha ya kusababisha vifo vya watu 31, majeruhi na hasara ya mali, inaelezwa lilikuwa na mzigo wenye uzito wa tani 800 huku uwezo wake ukiwa ni tani 280. Nukuu ya Rais Samia Suluhu Hassan anasema kuporomoka kwa jengo lile kumetufumulia mambo. Sidhani kama zile tani 800 zilizokutwa mle zililipiwa kodi, na ndio ulikuwa ugomvi mkubwa wa TRA, Mamlaka ya Mapato Tanzania, kupeleka watu kuangalia maghara ndani ya eneo la Kariakoo. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili pamoja na ukurasa wa tatu. Kagame Ramaphosa wadunishiana misuli machafuko DR Congo, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 8. Kilichozima uhai wa Sheikh Eid, Samia amwelezea, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Dar es Salaam, Rais Samia Suluhu Hassan, Mufti na Sheikh mkuu wa Tanzania Abubakar Zuberi wameungana na wanazuoni na waumini mbalimbali wa dini ya Kiislamu kumlilia mlinganiaji maarufu Sheikh Mohamed Idi. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Radi ilivyoacha pigo wanafunzi 7 waagwa, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 6. Lakini pia gazeti hili limeandika wanahisa benki kicheko, faida zikipaa kwa kasi, habari katika ukurasa wa 3. Mpambano kusaka haki, mahakama kuu yatoa maelekezo dhamana ya Slaa, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Kwa mara ya kwanza Dr. Wilbrod Slaa alipandishwa kizimbani Januari 10 mwaka 2025, mpaka sasa na sota ya dhamana, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 5 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi. Tutazame sasa gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni jengo la Kariakoo laibua kilichofichwa lililoporomoka Novemba 16 mwaka 2024. Samia abainisha ya uvunguni, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Moja lina uwezo wa tani 250 likabebeshwa tani 800. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lissu aibukia mahakamani kumtetea Slaa, habari katika ukurasa wa 3. Mwisho wa kutumia kuni na mkaa ni leo, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti hili limeandika ofisi ya TRA za wakamoto kuanzia juu, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Mganga wa kienyeji wengine watatu kortini mashtaka ya kuiba mtoto, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe. Nipashe michezo limeandika Amorim Rashford atakiwa kubadilika, Simba tutaizima Tabora United, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Ninalo gazeti Uhuru kweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Kariakoo ya kimataifa yaja, Rais Samia ataja mikakati kuwezesha biashara kufanyika saa 24, wafanyabiashara wadogo kujengewa soko la kisasa Jangwani. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika Wasira, hatutakubali azimio la Chadema lenye kuvuruga amani. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3. NMB yavunja rekodi ya ufanisi kihistoria. Habari katika ukurasa wa 12 na ukurasa wa 13. CPA Makala atoa maagizo kwa wana CCM Zanzibar. Habari katika ukurasa wa 3. Dr. Biteko ongoza uombelezaji kuaga miili ya wanafunzi waliopigwa radi. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Nalo gazeti wa Machinga katika ukurasa wake mbele lenyewe limeandika Rais Samia aifuta machozi Geita, atuma salamu za pole, agharamia misiba na mazishi ya wanafunzi waliofariki kwa radi Geita. Dr. Biteko ahimiza uvumilivu na uhimilivu kipindi cha majonzi kwa viongozi wa dini. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Wasira atoa onyo kwa Chadema, asema serikali haitakubali azimio lolote la Chadema lenye lengo la kuvuruga amani na mshikamano wa taifa. Habari katika ukurasa wa 3. Profesa Mbarawa ataka kasi usimamizi na umaliziaji uwanja wa ndege Msalato. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3. Kampeni msaada wa kisheria Mama Samia yaacha tabasamu mikoa 17. Habari katika ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti wa Machinga. Pata nakala yako usome kwa ndani zaidi.
Na sasa tukiukia habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani mikononi mwangu, nalo gazeti Mwanaspoti lenyewe limeandika dau la Mzize si mchezo. Gazeti hili limeandika Luis Miquissone bilioni 2.3, Clatous Chama milioni 763, Mbwana Samatta milioni 255, Clement Mzize bilioni 2.5. Gazeti hili kwa undani zaidi limeandika katika ukurasa wa pili pamoja na ukurasa wa 12 wa gazeti Mwanaspoti. Lakini pia gazeti hili limeandika Wema tatizo sina bahati, Ikanga Speed ajipange haswa, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Kocha Msaus amvaa Fadlu asema anajua kila kitu, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Mchezo unaofuata ni Tabora dhidi ya Simba utakaopigwa Februari 2. Gazeti hili limeandika Amorim Rashford vita bado mbichi, Gamondi aibukia Libya, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. EPL kesho ni Bournemouth dhidi ya Liverpool, mchezo utapigwa saa 12 kamili jioni. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti usome kwa ndani zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele magazeti ya habari. Habari za michezo na burudani, ukurasa wa nyuma wa gazeti ya Habari Leo umeandika Morocco ahidi kupambana AFCON, Hersi ataka viongozi bora soka Afrika, michuano ya ngumi Samia kuanza leo, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili, na aing'arisha Arsenal, habari katika ukurasa wa 21. Simba kuifuata Tabora kesho, habari katika ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako some kwa ndani zaidi. Na gazeti hili linakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante na kwa heri kwa sasa. Je, unasumbuliwa na magonjwa mbalimbali? Kutana na Dr. Mkwamba hii leo. Huyu ni mtaalamu wa tiba kutoka Tanga. Anatibu matatizo mbalimbali ya kiafya kama vile magonjwa ya tumbo, kukosa mtoto, matatizo katika ndoa, mapepo, majini na mashetani, lakini pia matatizo ya vidonda vya tumbo na magonjwa mbalimbali ambayo yameshindikana hospitali. Mpigie hii leo kupitia 0678121625 au WhatsApp namba kwa wale waliokuwa nje ya Tanzania kupitia 0752388329. Sasa anapatikana jijini Arusha, Skywet Hotel. Fika hapo upate matibabu.